أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله مولى تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. أول من جهر بالقرآن. Leo hembu tumjue mtu wa kwanza kabisa kuanza kusoma Qur'ani mbele ya kadamnasi, mbele ya watu. Huyu naye ni Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah anaingia katika orodha ya wale abadila watano, kiwemo Abdullah bin Jabir, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, hawezi ukamsahau na yeye Abdullahi ibn Mas'ud. Sanadid, vigogo hawa wazito hawa. Abdullah ibn Mas'ud pia huwezi kumsahau katika wale saba bora au katika wale tano bora wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana hadithi nyingi sana, 2000 na kadhaa, mwisho zinaishia na 86. Amepokea hadithi nyingi nyingi tena nyingi. Baada ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anakuja Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu, kisha naye pia Abdullah bin Mas'ud biausa abwabiha ameingia katika history ya Uislamu baada ya kushuka Suratul Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Suratul Rahman ni katika suratu Makiya. Sura za Qur'ani ziko takriban 114 na sura 86 zimeshuka Maka. Katika 186 nafikiri zinabakia, utapiga hesabu, zingine zilishukia Madina. Sura hizi zilikuwa zina ujumbe wa mambo karibia mawili. Zilikuwa hazina sharia sana, kwa sababu sheria nyingi zilishuka huko Madina, sala, zaka, funga na vitu vingine vingi. Zilikuwa na fadla, zilikuwa na qasas, zilikuwa na kadha wa kadha. Sura hii wakati inashuka, Abdullah bin Mas'ud akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe kibali aende akaisome utamu wake Qur'ani mbele ya Quraish, na Quraishun hawapendi kusikiliza Qur'ani. Alipofika pale akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, arrahmani allama alquran. Aliposoma kwa kutiririka, Abu Jahali alayhi laana, Abul Hakam akasimama Akasema, ya ruwayal ghanam, wewe mtu mfupi, kwa sababu Abdallah alikuwa ni kweli mfupi sana, alikuwa ni mfupi, yani ni katika wale watu wafupi, lakini mambo yake katika kheri ni makubwa Abdallah. Na alikuwa mwembamba, hata miguu yake ile midogo, ilikuwa watu wakimuona wanamcheka, hasa akidandia katika miti haraka haraka, labda anamtafutia Mtume SAW salama kipande cha msaki cha mti, wanacheka miguu ile sak imekomaa midogo. Na Mtume siku moja akasema, atadhahakuna min saqaini Abdullahi ibn Mas'ud, mnacheka hii miguu ya Abdallah bin Mas'ud. Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhudi yawm alqiyama, sadaqa Rasulullahi alkarim. Hii itakuwa mizito katika mzani wake kuliko mlima Uhud siku ya Kiyama. So mtu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum wala amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Mwenyezi Mungu hatizami umevaa nini, hatizami umbile lako, hatizami kipato chako, bali Mtume asema Mwenyezi Mungu anatizama matendo yako na moyo wako. Illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman min al-atham. Moyo utatizamwa kwa yule mtu ambaye atamwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na madhambi. Mwenyezi Mungu atuondoshee madhambi na Ramadhani karimu kama hii. Sasa mtu hapimwi nyama, hupimwa amali. Mwanawachuoni Abdallah sasa alivyoenda kusoma Abu Jahali alayhi laana, akatembea na vile anavyotembea kwa jeuri, akaja akamtia kofi kubwa sana, na alikuwa na mkono idha dharaba au jaa, akipiga anajeruhi, anaumiza, anaua. Abdallah anapelekwa na vile alivyokuwa mdogo mbele ya uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisema haya yaliyokukuta ni makubwa, kwa sababu wakati nasema mtu aisome Qur'ani mbele ya wale makafiri pengine wakaamini, atokee mtu mwenye jamaa zake akipigwa hakubali, au mwenye nguvu zake atalipiza kisasi. Akasema Mtume, nipeni huduma hiyo ya kwanza nipoe, alafu nikasome tena. So nikienda nikisoma, wale wakikasirika, wallahi mimi ndo nafurahi, halafu unalolitaka wewe pia litakuwa limepitia kupitia mimi. Alipigwa siku miongoni mwa siku, yaumun min al-ayyam, katika Ghazwat al-Badr al-Kubra, katika vita vilivyoitwa Furqan, vilivyopambanua haki ni zipi, batili ni zipi, vita vya Uhud, vita vya Badri. Walikufa sanadid Quraish, hawakusalimika wale makafiri wakubwa wote, tuliwala katika vita vile vya Furqan. Mwenyezi Mungu alitupa ushindi, alituletea na malaika kipindi hicho. Nafikiri ilikuwa Ramadhani kama si 14, ilikuwa Ramadhani 17. Insha Allah namuomba Mwenyezi Mungu ikifika Ramadhani hiyo 17 au 14, basi tuisome history ya watu wa Badr. Mwenyezi Mungu alileta ushindi mkubwa, futha, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Kundi hilo la malaika 1000 Mwenyezi Mungu aliteremsha, na ni kutupa tu bishara na furaha na kutupa utulivu, naam, na nusra hii kutoka kwake, kwa sababu hakika yeye ana nguvu na ana hekima na busara. Siku hizo katika vita hivi, huyu Abu Jahali alompiga Abdallah ibn Mas'ud alishambuliwa na watoto wadogo. Baada ya Mwenyezi Mungu alivyoteremsha mvua kutoka mbinguni, yuthabbitu bihi alaqdam, katika mvua ile Waislamu hawatelezi, makafiri wanapiga mieleka. Miongoni mwa watu walioteleza na kujeruhiwa na watoto wadogo ni Abu Jahal.
Wakati yupo katika sakarati ataka afe sasa, Abdallah anakumbuka machungu ya kupigwa kibao, akaja kunyanyua mguu wake tena wa kushoto ule ule mdogo, huyu mtukufu Abu Jahali akamwekea kwenye kifua kwamba ulinipiga kule Maka wakati nakusomea Ar-Rahman allama al-Quran, lakini na mimi leo wacha kidogo nikuoneshe mambo yangu. Bado jamaa lafa la wakiburi na dharau la mtukana tena, ya ruwayal ghanam, we mchunga mbuzi na kondoo wewe, toa mguu wako mimi nife vizuri hapa. Yani hata wakati wa kufa ataka atolewe mguu wake, na bado anatukana mtu ambia huu si utoi. Akazidi kumshindilia pale pale, lakini bado akampa meseji ampelekee Mtume, na meseji yake ya kuzidi kukufuru Abu Jahal. Yani wakati roho inatoka anaambia sawa, wacha nife, hutaki kutoa mguu, nenda kamwambie Muhammad aloyasema kweli na yaona kwa jicho la yakini kusonipo sakarati. Lakini pamoja na yote hayo, wallahi simwamini, niko tayari hivi sasa kwenda motoni na kataa kwenda peponi, lakini siko tayari kumfuata Muhammad. Alivyopelekewa taarifa hizi Mtume alisikitika, akasema ama kila umma una farao wake, kila umma una firauni wake, lakini firauni wangu mimi ni Abu Jahal. Lakini huyu Aba Jahal ashaddu min firauni Musa, huyu hata zaidi ya firauni wa Musa. Na ni kweli, kwa sababu firauni wa Musa wakati anaona anakufa alishehedesha, alishuhudia, alimwamini Mola walomwamini Bani Israili, Rabbi Musa wa Harun, mpaka malaika Jibril ambia alana waqad asaita min qabl, ushaasi sasa hivi ndo unataka kuleta shahada, ushehedushe nini? Lakini Abu Jahali alikataa kushehedusha, maanake alisema Mwenyezi Mungu nikirudi atansamehe, lakini niko tayari asinsamehe, alimradi tu nisimfuate Mtume Muhammad. Alikuwa akiona kama ni idhlali kukataa uongofu. Hatuzungumzii historia yake, tunamzungumzia Abdallah ibn Mas'ud. Na huyo Abdallah ni yule ambaye Mtume siku miongoni mwa siku ambia iqra alayya alquran, hebu nisomee Qurani. Akahoji, kaifa unzila ilaika ya Rasulallah, kaifa aqrau ilaika wa ilaika unzil, nitakusomeaje na wakati kiraa chenyewe Qurani yenyewe imesomwa imeshushwa moyoni mwako. Mtume sema ana uhibbu an asmaa min ghairi, mi napenda kuisikia anasoma mwingine, hebu nisomee kidogo. Akaanza billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akasoma katika Suratu Nisa mpaka alipofika katikati, akaona aya faidha jina, akaona aya ikisema vipi kila umma utakapokuja bishahidin wajiita ala bika haulai shahida wajina bika ala haulai shahida wajina bika ala haulai. Sehemu hii, pindi utakapokuja kutujia umma bishahidin, na shahidi wake na nabii wake na mtume wake, na wewe ukatujia juu ya umati wako ukiwa ni shahidi, utupe garkuzal, utupe ahwali, utupe ripoti vipi wamemwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa mtume hapa akapata hofu, akalia sana. Abdallah bin Mas'ud anasema fa idha ainahu tazrifan, kama ona mtume anadondosha machozi mengi. Mtume alikuwa na hofu kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaogopa umasuhulia. Wajina bika ala haulai shahida. Tena hakumruhusu aendelee, akamwambia hasbuk, tosha, basi basi, usiendelee. Alikuwa mtume ana hofu sana, na alikuwa akisoma Qur'ani hakupita pahala pa rehma akiomba, hakupita pahala pa adhabu, alikuwa akijikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaonekana huyu Abdallah ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, mbele yake yuko simba Asadullah wa asadu Rasulillah, Sayyidina Ali shujaa.
Yuko mwanaume mwenye sifa ya urujura Umar, yuko mwanaume wa iman mumin qawij Sayyidina Abu Bakar na Talha na Zubairi na Abdullah bin Khuzafata na Urwa na nani, wamejaa tele, na Abdullah bin Mas'ud. Mtume akasema, imefunuliwa kwangu, nataka nikawasomee majini Qur'an. Kwa hiyo faman musta'id minkum ayalhaq ma'i, nani atakaende na mimi nikasomee majini? Hiyo majini tena. Majini wanakuja sasa hivi, nataka nikawasomee Qur'an. Huyu ni rasulu thaqalain zuyina mashriqaini wal maghribain balagha duja bikamalihi kashafa duja bijamalihi wa khatmat jamia khisalihi sallu alayhi wa alihi. Ar-rasul athaqalain, mtume wa vizito viwili, binadamu na majini. Nani ataenda nami? Wote wakaogopa. Akasema Abdullah bin Mas'udi, ana ya Rasulullah, mimi mtume. Akaenda na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika pale akamcholea duara Abdullah bin Mas'ud. Alivyomcholea duara lile, akaambia ingia ndani ya duara hili usitoke, usitoke, bakia hapo hapo. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Aya zingine zinasemaje? Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Kisha wakambiana, ya qaumana ajibu da'iya Allah. Mtume akaenda kuzungumza na majini. Majini habari zake kubwa. Akaambia Abdallah, usitoke hapa, kaa hapa hapa. Mtume alipofika pale, likaanza kuja jini la kwanza, maanake pale chini ya mtende pale ndo anakwenda kukutana na viumbe majini. Na majini walioamini ni ndugu zetu tabaan. Na mtume hakuwa muoga, na mambo haya si yake, analetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqaini wal-maghribaini. Alipofika pale likashuka jini la kwanza na yale mabawa yake, likashuka jini la pili, likashuka jini la tatu, la nne, la tano, mpaka wakashuka majini takriban 14,000. Wakasikiliza kisomo cha mtume majini 14,000. Enyi majini mnaonisikiliza, haya nisikilizeni. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, walikuwa akisikiliza kwa umakini kisomo cha mtume. Falamma hadharuhu qalu ansitu falamma qudhiya, baada ya kumalizika kisomo hiki majini hawa Wallau ila qaumihim mundhirin, walienda kufikisha tablighi kwa majini ambao hawakuweza kuhudhuria pale. Hawa majini 14 wote wakati wanashuka, unajua majini wameumbwa na moto. Kwa hiyo Abdallah alikuwa akisikia vishindo na ile mibawa ya mijini, na alikuwa akisikia joto. Basi wote walisilimu, majini wote wote walisilimu, hakubakia hata jini moja akawa kafiri, wote wakawa ni Waislamu, wakawa ni majini wema, na wakachukua bea na ahadi kwa Mtume kwamba wataenda kuifikisha risala yake. Wakaenda kulingania majini na majini wote wakaendelea kusilimu na kawa muttaqun, na wengine wakawa wanamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaondoka zao. Walivyoondoka zao, Abdallah aliulizwa na Mtume, vipi? Ambaye alikuwa anasikia joto kidogo nitoke. Ambia la, nimekuchorea pale usitoke na usije ukaguswa na jini, ungetoka ungeungua kutokana na ile nuru yao na joto lao. La ilaha illallah. Abdallah ana siri nyingi sana. Kwa hiyo insha Allah, siku miongoni mwa siku tutakaa kidogo tutoe durusu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'wa zake kadha wa kadhaa alizozilingania dhidi ya majini, na ni kiasi gani majini wema wana kheri, na ni kiasi gani kuna majini kama jini anaitwa Samhaj alimuua jini anaitwa Kain Mis'ar, alimuua kwa sababu ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdillahi, naam, katika kitabu cha Sheikh al-Islami Asarim al-Masrur fi Shatimi Rasul, ukurasa 15 hivi 14. Habari hizi zimeelezwa. Nimeigusia habari hii kidogo ya majini baada ya simu nilioipata. Simu hii nilioipata ni dhidi ya kwanza mafuta haya. Haya mafuta haya yamenisababisha nimetoa darsa hii pamoja na dawa zake hizi, nitaelezea. Mafuta haya tulichanganya vitu nafikiri 9 ama 13. Haya mafuta haya nilivyoyachanganya, nikaeleza uzito wa mmea wa mzaituni, nikaeleza uzito wa khardali, uzito wa miski nyeupe, uzito wa ndimu na limao na kitunguu swaumu na kibiriti upele, lakini nikaelezea mafuta mengi in short, nikaeleza halmiti, kafur, nikaeleza vitu kibao ambavyo vimewekwa na sidri mkunasi. Katika vitu ambavyo vimetengeneza mafuta haya, tukasema ni mafuta ambayo yanawaliza hao majini, yanapunguza vurugu ya joto lao hao majini, lakini wale majini wakorofi. Nilionyesha utengenezaji wake na nikaonesha jinsi ya visomo pia. Yuko mama mmoja amenipigia simu, ambia ustadhi, haya mafuta leo nimethubutu kutengeza, lakini nilivyoyatengeza kuna mwenzangu kayatengeneza, alivyotumia amekuwa vizuri, mzima wa afya. Mimi nilivyotumia mandoto yale yameisha, lakini mwanzo yalinitisha, naona kama vitu vilizidi mpaka nikaogopa. Nikamwambia mamangu, hujatengeneza ukapatia haya hapa, yana uchanganyaji wake kidogo, lakini na kisomo ni muhimu sana, kwa sababu lazima yawe makali, lazima yatishe. Na ndio maana sisi ukifunua hata funiko tu, sio funiko, hata hivi ninavyozungumza anaoyatizama mafuta haya, kama ana matatizo ya mashetani, kwa sababu mashetani wananusa harufu hata wawe mbali, tayari washaanza kuogopa na kutengeneza hofu. Sasa nikasema haya ili usimchokoze tu jini, maana ukimchokoza anajizatiti, huonesha vitimbwi, lazima umwekee na kisomo ambacho kisomo chenyewe ni ruqya ya ukamilifu, ambayo ile hewa yake ya msomaji imeingia humu na kuchukua baadhi ya zile aya nzito na aya za shifa ndani yake ambazo zimeorodheshwa na ulama. Ndio maana unaona yanafaa. Mwingine anasema mbona nimetengeneza mwenyewe, sio kama aya niliyochukua kwako. Yes, hakuna kitu kilichofichwa katika ilmu, ni vivyo hivyo, isipokuwa yana upana na yana mambo mengi ndani yake.
Na nilishawahi kusema kwamba hata ukitengeneza mwenyewe inakuwa gharama kubwa kuliko kununua. Kwa hiyo nilikuwa naeleza tu kwamba nitoe tena fursa hii, mtu yoyote asikurupuke tu kutengeza dawa pengine akajipa madhara. Vile alivyoona awe makini kusikiliza, na pahala hajaelewa ni vizuri kwanza akapiga simu, insha Allah kama atatupata kwa urahisi akaelezwa. Lakini sehemu ya pili kilichosababisha tena nije mbele mpaka kusimulia historia ya majini, nilivyokuwa Mombasa nilisema tulipatwa na majaribio kidogo kwa mambo ya sihiri. Sasa miongoni mwa mambo ya sihiri, dawa zilizotuopoa na kutusaidia ni hizi. Hizi zote zinaitwa ashiqiyu. Hii inaitwa sihiriyu ashiqiyu poda, ni dawa ya unga, ni dawa ya kunywa dhidi ya maibilisi wakali. Hii inaitwa sihiri ya ashiqiyu bukhuri, ni dawa ya kujifukiza, ni steaming dhidi ya majini wakali. Hii inaitwa sihiriyu ashiqiyu masaji. Hivi vitu vitatu ukivipata, shari za maibilisi zitakukimbia, kuporomoka mimba kutakukimbia, kutishwa, wasiwasi, hasira, kuumia kwa kitu kidogo. Tumia hizi biidhnillahi, zitakusaidia insha Allahu kheri. Si hizi tu, zina wengine pacha, lakini hizi ni kawii na tunaziamini sana dawa hizi insha Allahu kheri. Zimesababisha leo swali lile limesababisha na mimi nikatoa angalau nukta kidogo ya kusikilizana. Tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuepushia shari za wachawi na nuksi na hasadi na maibilisi, hasatan kipindi kama hiki cha mfungo wa Ramadhani Karimu. Inshallah namba zetu zinapita na huduma zetu zinaendelea ndani ya Ramadhani na hata nje ya Ramadhani, na popote ulipo utahudumiwa na kipindi hiki. Tumeanzisha rasmi kipindi hiki, tumeanzisha rasmi visomo hasa kwa wingi. Na jambo moja naomba mlizingatie, ni vizuri kila siku ya Jumapili na kila siku ya Jumatano mtu awasiliane na sisi inshallah, akituma jina lake itakuwa vizuri, kwa sababu tuna dua za usiku spesheli kuombea umma hidaya, kuombea nchi zetu na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu azisalimishe na aziongoe na dhiki mbalimbali. Kwa hiyo pia inshallah ni vizuri siku hizo ukatupigia simu. Hili jambo ni bure kabisa kuombewa dua kwa majina yako siku hiyo maalum ambayo tumetoa inshallah kheri. Ukitoa sadaka yako fabiha wa neema, ni vizuri zaidi, lakini hasatan usikose na wewe kutaka dua, na wote ambao wanatuhitajia dua kwa message ambazo hatujaziona au wametupigia malengo yao ni dua, basi Mwenyezi Mungu tunamwomba awakusanye wote katika usiku wa leo, maombi ambayo tutakayaomba nao waingie. Naomba nikome hapa, nikutakieni Ramadhani karimu, kwa kuwageni nikukwambieni kusoni wakati wa msiku insha Allah. Alamsik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.